Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Alfatah TV Online popote unapotutazama. Karibu tena katika sehemu nyingine ya ziara yetu kisiwani Pemba, na hapa nipo katika eneo la Msiakwe Wambaa. Tulikuja hapa kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tukakuonyesha shida ya ndugu zetu ya upatikanaji wa maji. Kisima walikuwa nacho cha kupampu kwa mkono, lakini maji yake yalikuwa ni machache mno, wakiyasubiria kwa muda na wanayakusanya maji. Baada ya hapo anapata aliyejaliwa. Tukaja hapa na alhamdulillah, kupitia michango ya wafadhili tukapata uwezo wa kuweza kukichimba kisima hapa. Tunaombea kheri wafadhili waliochimba kisima hiki. Mwenyezi Mungu akupeni kheri kwa kuweza kuweka sadakatul jaria hapa. Kisima hiki kimechelewa sana kwa sababu kulikuwa kuna mvua nyingi Pemba. Kimemaliza takriban zaidi ya mwezi mmoja, lakini ilikuwa huwezi kuleta chochote huko kwa ajili ya ujenzi. Lakini alhamdulillah mvua zilipopungua, hata mafundi magari yao yalikuwa yamekwama huko wakaweza kuyatoa, na alhamdulillah tumepata kisima kina maji ya kutosha. Na hatua ambazo unazoziona ni hatua za mwisho. Fitting ya maji, lakini pia wanamalizia kupiga palasta, tenki tayari iko juu. Kwa hiyo leo au sio kesho huduma hii itakuwa imekamilika hapa. Inshallah tukirudi Pemba tena tutakuja sasa kufanya ripoti kamili, shukrani za waliopewa msaada huu, lakini pia tukaonyeshe ile dhiki kwa kiasi gani imeondoka. Ziara yetu ilikuwa ni ya siku moja na tulikuja hasa kumwona mama mwenye mgonjwa na maendeleo ya nyumba yake, lakini tukasema pia kwenye project yetu ya kisima tufike hapa na umeweza kushuhudia maendeleo. Tayari maji haya wanayatumia, lakini ule utaratibu sasa wa kufungua mifereji ndio ambao unafuatia. Na hapa chini ya tenki kutoka kuna mifereji mitatu, lakini kando ya eneo la msikiti pia kutoka kuna mifereji mitatu ambao wakifika pa muda wote watafungua na watapata maji. Tuwashukuru wafadhili na kila mpenda kheri ambaye anaendelea kushirikiana na sisi. Asante.